Kwa inavyoonekana mpaka sasa, mapaparazi wa huko Marekani wameshinda kuzinyaka details kwa haraka mpaka ambapo Chris Brown mwenyewe ameweza kuthibitisha kuwepo kwa mtoto wa tatu. Yaani hii ni story ambayo imetrend, lakini pia imewashtusha wengi kwa kuwa imekuwa ni surprise, na habari hizi zimekuja baada ya miezi mitatu tangu mtoto huyo kuweza kuzaliwa. Story imekuwaje? Unaambiwa kwamba Chris Brown amethibitisha kuwa na mtoto wa tatu ambaye amepatikana kwa mwanadada ambaye pia ni mwanamitindo na moja kati ya influencers ambao wana nguvu kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa kwamba msanii Chris Brown tokea Marekani amethibitisha kuwa yeye ndiye baba wa binti wa Diamond Brown mwenye umri wa miezi mitatu kwa sasa, na mwimbaji huyo alishtua mashabiki aliposhiriki picha tamu ya mtoto wao na ujumbe wa kupendeza ndani ya picha hiyo hapo ambayo ameweza kuishare. Siku ya Ijumaa April 8, mwimbaji huyo mwenye umri wa miaka 32 aliingia kwenye Instagram stories akashiriki picha ya mtoto wake watatu kwa mara ya kwanza, ambapo alipakia picha ya bintiye ambaye amefahamika kama Lovely Symphony Brown na kuadhimisha sherehe yake ya kutimiza miezi mitatu. Katika picha hiyo sasa, binti yake Breeze, anamaanisha Chris Brown, amevalia nguo za Gucci huku akiweka tabasamu kubwa mbele ya kamera, huku kando yake kuna bamba la mbao lenye kuashiria sherehe ya kutimiza miezi mitatu. Mnamo Februari, Breezy alionekana kama alikuwa akithibitisha kuwa amekuwa baba kwa mara ya tatu kwa kulike picha kwenye Instagram ya mama mtoto wake watatu, yani Diamond Brown. Picha hiyo ilikuwa ya binti yao, ambapo akisherehekea mwezi mmoja tangu kuzaliwa kwake. Lakini sasa unaambiwa kwamba mama mwanamitindo wa binti huyo wa Chris Brown alinukuliwa kwa kuandika hivi. Alianza kabisa na love, afu akaeka alama ya kopa pale. Wewe ni jua langu, mwezi wangu na nyota zangu zote. Heri ya mwezi mmoja baby girl wangu mzuri. Ilikuwa ni sherehe ya kutimiza mwezi mmoja ya binti yao huyo mpya. Lakini sasa unaambiwa mnamo Januari ilidaiwa kuwa Chris Brown alikuwa amezaa mtoto mwingine baada ya mwanamitindo huyo na nyota wa mtandaoni kutumia picha ya mtoto huyo aliyezaliwa tarehe 7 ya mwezi huo huo. Unaambiwa kwamba Diamond alishare picha huku akifichua jina la mtoto huyo akiwa amemfunika usoni kwa emoji. Aliandika hivi: binti mfalme yuko hapa, Lovely Symphony Brown, afu akaweka alama ya kopa, mtoto wangu mpendwa, ni siku nzima umekuwa duniani na tayari umenionyesha maana halisi ya maisha, na ahidi kukupenda na kukulinda daima milele, wako mama. Aliandika hivyo mama mtoto wa binti huyu, hapo anamaanisha Diamond Brown mwenyewe. Mashabiki walianza kushuku kuwa Diamond Brown alikuwa na ujauzito wa mtoto wa Chris Brown mnamo Disemba mwaka 2021. Mwanamitindo huyo alishiriki selfies kadhaa akiwa mjamzito, akiwa ameshika tumbo lake akifichua kuwa alikuwa na ujauzito wa wiki 35, na mashabiki walianza kuvumisha kuwa alikuwa anatarajia mtoto wa Chris Brown, amaanisha Breezy. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba Chris Brown mwenyewe ana watoto wengine wawili, ambapo ana mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 2 anayeitwa Aiko Katori aliyempata akiwa na mwanadada Mika Harris, lakini pia anaye binti wa miaka 7 ambaye alitrend sana kipindi ambapo alizaliwa mtoto huyu hapo, ambaye anafahamika kama Royalty, ambaye mama yake ni Naya Guzman. Sasa Chris Brown katuletea binti tena ambaye atakuwa ni binti wa pili, lakini ni mtoto wa tatu. Lakini sasa picha linapoanza ni kwamba kila mtoto na mama yake, kila mtoto na mama tofauti. Ni kipi ambacho kitaendelea? Hebu tuone, tukae karibu kabisa na Msasa. Lakini kama hauja subscribe ni vyema kwa subscribe ili tu ambapo tutakuletea taarifa mpya kuhusiana na Chris Brown na mastori mengine ya mbele makali kama haya hapa. Utapata kujuza kwamba tayari Msasa tumekuwekea jambo, hivyo ni vyema ukaja kulitazama. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Nasri Tanzania, ambapo utanipata kupitia Instagram Msasa kisasa zaidi.